Bwana Yesu Kristo Mwokozi asifiwe sana. Ndugu mpendwa unayenisikiliza, ninakusalimu katika jina la Kristo Yesu. Ni muda mzuri ambao tunaweza kujifunza pamoja neno la Mungu. Jioni njema ya leo nimepata nafasi nzuri ili tuweze kujifunza neno la Mungu kwa pamoja. Kwanza nikukaribishe katika kipindi hiki Jifunze Neno la Mungu, kipindi ambacho tutajifunza mengi kadiri vile Roho Mtakatifu atakavyotuongoza kujifunza. Nilipokuwa nikichunguza Biblia, nimepata neno moja la hekima na la busara ambalo Roho Mtakatifu amenifunulia kwa muda huu. Na mimi nimependezwa niweze kushiriki na wewe. Lakini niombe kabla ya mimi kuendelea, nimshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye atakayepata nafasi ya kusikiliza na kufuatilia somo hili ambalo tunalokwenda kujifunza siku ya leo. Nikukaribishe na nikushukuru pia. Taka tuombe mbele ya kuendelea. Baba Mungu mtakatifu, Mungu uliye juu ya mbingu zote, Mungu wa zamani zote, ndiwe Mungu wa kweli, Mungu ambaye uliona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Ukauacha uungu wako mbinguni, ukaja ukazaliwa na Bikira Mariamu kwa lengo la kuja kunikomboa mimi mwanadamu niliyekuwa katika utumwa wa dhambi, katika kifungo cha mauti. Lakini Bwana, kwa rehema zako za ajabu na huruma yako ya ajabu, uliacha uungu mbinguni, ukaja kudharauliwa na kutemewa mate na wanadamu ili kutukomboa sisi ambao tulikuwa mbali na wewe. Mungu, upewe sifa na utukufu kwa kazi kubwa uliyoifanya pale msalabani. Baba, ninakushukuru. Vivyo ninamwombea pia anayenisikiliza, neema yako Bwana iwe juu yake. Endelea kutusimamia na kutuongoza katika kila hatua tunapokwenda kujifunza neno lako. Baba wa mbinguni, tunaomba utufunulie yale ambayo Bwana imekupendeza sisi wanao siku ya leo kushiriki chakula hiki cha rohoni. Baba, ninakushukuru katika mambo yote. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi ninaomba, ninaamini. Amen. Mpendwa, baada ya kumaliza maombi yetu, basi ni muda mwingine tena mzuri wa sisi kuendelea na somo letu ambalo imempendeza pia Bwana sisi kujifunza siku ya leo. Jambo ambalo Roho Mtakatifu alikuwa ananizungumzia ni kwamba kuna kitu ambacho watu wa wanasahau, na kitu hicho watu huwa wanakikumbuka wakati wa tukio la tariki iliyopangwa ya tariki 25 Disemba kila mwaka. Watu huwa wanasherekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni jambo nzuri sana kusherekea siku ya kuzaliwa Mwokozi. Ni jambo nzuri, si vibaya, licha ya tarehe, licha ya mwezi, licha ya mwaka, lakini kule tu kusherekea kwamba Mwokozi alizaliwa ni jambo nzuri sana. Lakini pia Roho Mtakatifu akawa ananiongelesha kwamba ni vizuri kusherekea kuzaliwa kwa Kristo kila itwapo leo, kila siku, ikiwa na maana kwamba Kristo anapashwa kuzaliwa ndani yetu kila siku. Sasa leo nataka tujifunze unabii kuhusu Yesu Kristo na utimilifu wake. Leo nasikia Roho Mtakatifu ndani mwangu ananiongoza tujifunze unabii kuhusu Yesu Masihi na utimilifu wake. Alafu tutajifunza unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Masihi. Iko hivi. Ujio wa Yesu Kristo Masihi katika mwili huu ambao ndio mwili wa mwanadamu hapa duniani ama hapa ulimwenguni ni agano ambalo Bwana mwenyewe Mungu alilifanya toka mwanzo. Alafu kuzaliwa kwa Yesu Kristo hapa duniani kulitabiriwa katika Agano la Kale. Nisikilize vizuri. Huku kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo duniani na kuzaliwa na Bikira Mariamu kulitabiriwa zamani za kale katika Agano la Kale, lakini kukatimizwa katika Agano Jipya. Sasa unabii wa Yesu Kristo, jambo ambalo nataka ujue msikilizaji au mtu wa Mungu, unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo Masihi, unahusu nyakati tatu ambazo hizo nyakati tatu kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo unahusu maisha na mafundisho yake, manake kuishi kwake na namna alivyofundisha wanafunzi wake au umati wa watu aliokutana nao siku za maisha yake hapa duniani. Haleluya. Na jambo la pili, nimesema mambo matatu. Jambo la pili, nisikilize vizuri. Jambo la pili, unabii wa Yesu Kristo katika Agano la Kale ulihusu pia kuteswa kwa Yesu Kristo kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Na baada ya kuteswa, jambo la tatu inahusu kufa na kufufuka kwake na ujio wake mtukufu. Haleluya, mtukufu wakati ujao. Kuna mtu hajanielewa hapo. Nimezungumza mambo matatu ambayo Agano la Kale liliweza kutabiri juu ya Yesu Kristo katika utimilifu wake. Unabii kuhusu Yesu Masihi na utimilifu wake. Agano la Kale iliweza kutabiri mambo matatu makuu. Jambo la kwanza liliweza kutabiri namna gani Yesu Kristo atakavyozaliwa. Na jambo la pili, jambo la kwanza, sorry nisikupeleke haraka. Jambo la kwanza maana yake kuzaliwa kwake na maisha yake, au maisha yake aliyoishi na mafundisho yake. Maana yake kule kuzaliwa maisha imeanza. Kule Yesu anazaliwa tu, maisha yanaanza. Na vile maisha yanapoanza, Yesu si amezaliwa, maisha yameanza. Ilitabiriwa na Agano la Kale. Watumishi wa Mungu waliotembea katika nyayo za Mungu waliweza kutabiri namna gani atakavyozaliwa, namna gani Maisha yake na mafundisho yake na atakavyofanya katika maisha yake. Lakini jambo la pili, kama nilivyosema hapo awali, jambo la pili, Agano la Kale au watumishi wa Mungu wa nyakati za kale waliweza kuzungumzia namna gani atakavyoteswa, namna gani atakavyoteswa. Na jambo la tatu, waliweza kuzungumzia kufa na kufufuka kwake na ujio wake mtukufu wakati ujao. Manake waliweza pia kutabiri namna ya atakavyokufa, namna atakavyofufuka, lakini pia namna atakavyokuja tena katika utukufu wakati ujao. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa katika mambo haya nitaomba ufuatane nami polepole, kwa sababu ukifuatana nami polepole ndipo tutaweza kuwa pamoja. Kuna mambo kadha wa kadha katika unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambao nataka nieleze kwa haraka ili tuende pamoja. Jambo la kwanza, unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo Masihi, mwana wa Mungu aliye hai hapa duniani. Katika Agano la Kale, Yesu Masihi alitabiriwa ni uzao wa mwanamke utakaomponda kichwa nyoka ambaye ni Ibilisi. Sijui kama ulikuwa unalijua hilo. Sasa mambo haya watu wengi wanatarajia tu kuyapata wakati wa Krismasi. Tunasherehekea Krismasi ndio wanaenda kuyapata mafundisho. Maana unasubiria uyapate mara moja kwa mwaka. Hapana. Haya ni mambo ya kufahamu kwamba ukombozi wetu Mungu mwenyewe alianza kuuzungumzia tangu mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Hayo sio mambo ya kusubiria mpaka siku ya Christmas ndio uanze kuyasikia. Hapana. Hapana, mtu wa Mungu. Hapana. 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 Hapana, tafadhali hapana. Yesu Masihi ni uzao wa mwanamke utakaomponda kichwa nyoka ambaye ndiye Ibilisi. Kitabu cha Mwanzo hicho sura ya 3 mstari wa 15 ndio inasema kwamba, inasema nami, huyu ni Mungu anasema sasa, nami nitaweka uadui kati yako na mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Haleluya. Haleluya. Sasa unaanza kuona Mungu anaanza kueleza namna gani ukombozi wa mwanadamu utakavyotokea. Hebu angalia kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 hadi 6. Kitabu kile, kama uko karibu na Biblia yako, fungua kitabu cha Wagalatia sura ile ya 4 na mstari ule wa 4. Usikie vile neno la Mungu linavyoeleza vizuri sana, lakini tutafika hadi mstari ule wa 6, ndivyo utaelewa vizuri. Wagalatia sura 4, ikiwa uko pamoja na mimi, mstari ule wa 4 hadi 6, anasema hivi, neno la Mungu linasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Sikiliza mstari wa 6, na upenda sana namna unavyoeleza. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Haleluya. Kwa hivyo katika kitabu cha Mwanzo Mungu anaeleza habari ya ukombozi kwamba atakayezaliwa atamponda shetani kichwa. Sasa kwenye Agano Jipya Paulo anapata ufunuo hapa kutoka kwa Bwana wa majeshi, Mungu aliye hai, Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwengu. Anampatia ufunuo mwingine, anamwambia kwamba ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke. Huyu ambaye amezaliwa na mwanamke ndiye aliyezungumziwa kule Mwanzo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 kwamba atamponda Ibilisi kichwa. Ndio huyu ambaye anazungumzwa hapa kwamba anazungumzwa ya kwamba aliyezaliwa na mwanamke, ambaye alizaliwa na mwanamke amezaliwa chini ya sheria. Nani huyo? Yesu. Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana, ili sisi tupate kuwa wana. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Kwa hivyo hapa unaanza kupata picha kwamba unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni umeanza toka Agano la Kale, toka Agano la Kale. Lakini pia sikiliza vizuri. Jambo la pili, kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai na bikira kulitabiriwa pia na nabii Isaya miaka 700 iliyopita. Miaka 700 iliyopita. Isaya anatabiri, lakini kunapita miaka 700 hadi kuja kufika unabii kutimia miaka 700. Kitabu cha Isaya sura 7 mstari ule wa 14. Kitabu cha Isaya sura ile ya 7 mstari wa 14 anasema hivi. Neno la Bwana linasema, mstari wa 14 anasema hivi. Sikiliza kwa makini hapa. Anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Unasikia? Nabii Isaya anatabiri mambo hayo miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa. Sasa unaweza kuja kuona sasa kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 22 hadi 23. Mathayo, soma kitabu cha Mathayo pamoja na mimi uone namna gani mambo yanavyokuwa hapa. Unabii unakwenda kutimia. Angalia hapa. Angalia hapa. Kitabu cha Injili iliyoandikwa na Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 22 anasema hivi, sikiliza kwa makini. Anasema, hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Haleluya! Kwa hivyo Yesu Kristo kuzaliwa duniani ni Mungu pamoja na wanadamu, ni Mungu pamoja na wanadamu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe sana. Kwa hivyo ndugu mpendwa, kitu ambacho ninakisii kwako, mruhusu Yesu Kristo azaliwe ndani yako kila itwapo leo, kila itwapo leo. Sikiliza jambo hili lingine la maana sana. Jambo hili lingine la maana sana. Sikiliza jambo lingine la maana sana. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo katika Agano Jipya kulitabiriwa katika Agano la Kale kwamba katika ukoo wa Mfalme Daudi, nabii Isaya na Yeremia walitabiri kwamba katika ukoo wa Mfalme Daudi kutazaliwa mfalme. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 11 mstari wa kwanza. Isaya 11 mstari wa kwanza. Ukisoma tu kitabu cha Isaya sura ile ya 11, sura ya 11 mstari ule wa kwanza, ndio hii hapa. Tuisome haraka haraka hapa ili tuwe na udhibitisho. Isaya 11 mstari wa kwanza anasema hivi. Neno la Bwana linasema, Neno la Bwana linasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Amen. Litatoka chipukizi. Hebu angalia Yeremia naye anasema nini? Yeremia, nabii Yeremia naye anasema mambo kama hayo. Kitabu cha Yeremia, kusoma na mimi katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 23, 23 na mstari wake wa 5, mstari wake wa 5 anasema hivi: tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme, atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Haleluya! Atafanya hukumu na haki katika nchi. Nani anatabiria hayo maneno? Nabii Yeremia. Sasa ukienda kwenye Agano Jipya unaenda kupata sasa hayo maneno ambayo manabii wa Agano la Kale yanafunuliwa. Yanafunuliwa. Haleluya. Soma na mimi kwenye kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari ule wa 26. Ukisoma hapo utaona namna gani unabii unakwenda kutimia. Mambo haya sio lazima tuyangoje mpaka wakati wa Krismasi ndipo tuweze kujifunza Bible study. Hapana, lazima tuendelee. Angalia 26 anasema hivi. Anasema hivi: mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Unabii ule unaanza kutimia. Jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Unaona, unabii unaenda kutimia. Na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni. Nani anawaza? Mariamu anawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Mariamu anajiuliza maswali. Kisha malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Anamwambia hivi, tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume. Alafu anamwambia na jina lake utamuita Yesu. Kisha anasema hivi, utamuita Yesu, utamuita Yesu.
Huyo atakuwa mkuu ambaye ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Mstari wa mwisho unasema hivi, 33 unasema ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Sasa unaanza kuona namna gani unabii unatimia. Lakini pia Yohana akafunuliwa hayo mambo tena kwenye kitabu cha Ufunuo 22. Unaona? Kitabu cha Ufunuo 22. Usisahau kwamba somo letu linasema unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo katika Agano la Kale, au unabii kuhusu Yesu Masihi na utimilifu wake, Sasa hapa unaanza kuona sasa, tuone Ufunuo anasema nini. Ufunuo 22 mstari wa 16. 22 mstari wa 16 anasema hivi. Hapa Yesu mwenyewe sasa anamfunulia Yohana. Yesu alishakuja, amefanya huduma, amemaliza kazi ya ukombozi, alishakuwa mbinguni. Sasa anakuja kumfunulia Yohana haya mambo. Anamwambia hivi, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa asubuhi. Haleluya. Ile nyota yenye kung'aa asubuhi. Kwa sababu somo letu ni endelevu, linaendelea, nataka niseme neno moja hapa. Watu wengi wanasubiria kujifunza habari za kuzaliwa kwa Yesu siku ya Christmas. Ni makosa makubwa. Soma Biblia yako, jifunze habari za kuzaliwa kwa Yesu kila wakati. Ukipata shauku ya kusoma Biblia, pitia habari za kuzaliwa kwa Yesu. Na habari hizo au unaposoma neno la Mungu, yafanye iwe ndiyo maisha yako. Yesu Kristo azaliwe ndani mwako kila leo. Alafu kuna injili ambazo zinatembea duniani leo za kuibiwa nyota. Unasikia unaibiwa nyota, unasikia mtu anasema nyota yako itarudishwa. Hizo ni injili za upotofu. Hiyo ni injili ya uongo. Mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye Yesu Kristo amezaliwa ndani yake, hawezi kamwe kuambiwa kwamba nyota yako imeibiwa. Nyota inaibiwa namna gani? Kwanza hiyo nyota inakuwaka wapi mpaka wanakuja kuiiba? Injili za uongo. Mtu asikudanganye, hakuna Mkristo ambaye anaweza kuibiwa nyota na akukuagi kuibiwa nyota. Ni injili za uongo. Sikiliza sasa, unaibiwaje nyota? Manake wanaweza kumuiba Yesu ndani yako. Ndio nataka nikufunulie, nimalizie na haka tu kidogo. Hivi Yesu anaweza kuibiwa ndani yako? Sikiliza namna gani Ufunuo anasema. Mwandishi Yohana anafunuliwa na Yesu mwenyewe, anamwambia mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi, ambaye anasema hivi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Manake Yesu ndiye nyota inayong'aa asubuhi. Sasa unapookoka Yesu anakaa ndani mwako, alafu yeye Yesu anang'aa kila siku, kila siku maishani mwako. Yesu anameremeta kila siku maishani mwako wewe. Alafu mtu anakuja aseme rudisha nyota, nyota yako itarudi leo. Mjinga mkubwa mmoja analeta mafundisho ya uongo, mafundisho ya kukupotosha. Rudisha nyota. Nini nyota? Yesu ndiye nyota ambayo Yesu akikaa ndani mwako uko na nyota inayong'aa asubuhi kila wakati. Haleluya! Ninaamini kwamba hautadanganywa tena kwa jina la Yesu. Ninaamini kwamba hautadanganywa tena Kwa jina la Yesu. Huyo anayezungumza, anayekupasha habari za Yesu leo si mwingine ni mishonari mtumwa wa Bwana ambaye imempendeza Bwana siku ya leo tuweze kujifunza. Ni mishonari Rashidi Elocho, na mdogo kati ya watumishi wa Mungu ambaye imempendeza Bwana leo tuweze kuchangia neno hili. Mtu wa Mungu, usitishwe tena na mafundisho ya uongo ya nyota imeibiwa. Watumishi wa Mungu, acheni mafundisho hayo. Na wewe ambaye umeokoka, Yesu Kristo ndiye nyota inayong'aa ndani mwako. Achana na mafundisho ya uongo. Bwana akubariki. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iendelee kukufunika na kukuongoza, na nyota ya Kristo Yesu ikae ndani mwako daima milele. Amen. Nyota ambaye ndiye Yesu Kristo akae ndani mwako daima milele. Amen.